Kwa hiyo wazee wa zamani hawakukosea, kilimo ni uti wa mgongo, they are quite right. Sema tu tumeimba kauli mbiu, lakini katika kuitafsiri nadhani hatukuwa tumeipa nafasi inayotakiwa. Hivyo basi, ili kukuza uchumi wa kisasa wenye ushindani, jumuishi na endelevu, ni lazima kuwekeza kwenye sekta hii na zaidi sana kutoa kipaumbele kwa kundi la vijana na uimarishaji wa viwanda vya kada mbalimbali. Nashukuru sana msisitizo ambao mwakilishi kutoka viwanda ameuweka. Tutumie dhana hii ya viwanda hasa vidogo vidogo. Hawa wawe incubated, wa graduate to a step ya juu kidogo, baadaye watakuja kuingia na kuwa mabilionea kwa kiasi ambacho katibu mkuu amesema. Lakini hapa ndio mahali pazuri pa kuanzia kama nataka tupige hatua hiyo systematically na effectively. Napenda pia kutumia nafasi hii kutoa shukrani za pongezi za dhati kabisa kwa shirika hili la ANSAF, ambapo pamoja na mambo mengine wanalenga kuinua wakulima wadogo, vijana na wanawake kwa kusaidia uundwaji na usimamizi wa mazingira na sera rafiki kwa makundi haya. Kupitia makongamano yanayofanyika kila mwaka, mapendekezo mengi yamekuwa yakitolewa na wengi wameweza kunufaika nayo. Hivyo napenda kuipongeza sekretarieti nzima ya ANSAF pamoja na bodi ya wakurugenzi na wanachama wao wote walio katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania bara na visiwani kwa juhudi kubwa wanazozifanya. Ni matumaini yangu kwamba mtakuwa na muda mzuri wa kujifunza na kubadilishana uzoefu na kujadili kwa pamoja dhima hii iliyo mbele yetu ili kusaidia kuboresha utendaji wetu. Binafsi ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi ya kuwa mgeni rasmi katika tukio muhimu kama hili. Nawashukuruni sana sana. Changamoto ya ajira kwa vijana ni kubwa hapa Tanzania, lakini hata duniani kote. Tunatofautiana viwango tu, lakini bado ni changamoto. Kwa mujibu wa takwimu kutoka Shirika la Taifa la Takwimu NBS, hadi mwaka 2016 nguvu kazi ya taifa inajumuisha takriban watu milioni 26. Taarifa ya mwaka 2018 ya Shirika la Taifa la Takwimu kuhusu soko la ajira kwenye sekta ya kilimo, viwanda na huduma ilionyesha kati ya mwaka 2014 hadi 18 kiwango cha ukosefu wa ajira nchini kuwa kilipungua kutoka asilimia 10.3 hadi asilimia 9.7. Hali hiyo imeonyesha uchumi kufanya vizuri katika kufungua fursa za ajira na kutumia nguvu kazi inayokuwa ikiongezeka nchini mwaka hadi mwaka. Ripoti hiyo pia ilionyesha kati ya mwaka 2014 mpaka 18 ajira katika kilimo zilipungua kutoka asilimia 66.9 mpaka asilimia 63, huku zile za viwanda zikiongezeka kutoka 6.5 mpaka 7.3 na huduma kutoka 26.7 mpaka 29.7. Hali hii inaonyesha mabadiliko au transformation ya sekta ya kilimo, jambo ambalo ni muhimu katika maendeleo ya sekta hii na uchumi kwa ujumla. Takwimu hizo hazina utofauti mkubwa na zile nilizosoma hapo awali kutoka vyanzo vingine vya takwimu. Utaona karibu vinashabihiana. Niwahakikishie fursa zimejaa kwenye minyororo ya thamani ikiwemo ngozi, nyama, maziwa, samaki, kahawa, mboga mboga, matunda, korosho, alizeti, mafuta ya kula na mengine mengi tu. Kila zao utakalolitazama, ukichukua mnyororo mzima, hutakosa mahali ambapo unaweza ukapenya na ukawa unaishi, kwa sababu unapata kahela kutokana na kujiajiri katika sekta husika. Kwa hiyo kwa vijana ambao sasa ndio tunajaribu kuona tufanye nini tuweze kuwasaidieni, mimi ninachoombeni sana, Open up your minds. Ondoweni kasumba ya kudhani umesoma na nini na nini. Na wapuuzi waliotuletea elimu hizi ndio walituambia kuna kitu anaita white collar jobs. Sasa nyingine sijui zinaitwa nini? Dirty collar jobs. Achaneni na fikra hizi. Zinatuchelewesha bure na ndio zinatufanya tusimame barabarani, unasema sina kazi, wakati fursa zimekuzunguka nyingi sana. Na huwa nikifika hapa nakumbuka safari moja na drive kutoka Tabora na kuja Dodoma. Tumepita eneo la Uyui ile, nikaona mkokoteni mbele yangu na bwana mmoja amekaa juu yake. Nikataka kuupita, ikabidi nisimame. Yule bwana ameandika pale, sikubahatika kupata elimu ya shule, lakini kazi sikosi. Sasa of course ni kauli crude, lakini ilibidi nishuke nikaenda kumsa. Kwanza nitaka kukimbia, alifikiri sijui bwana tumeteremka kufanya nini. Mimi nimekuwa excited na ile statement. Baadaye nikamwambia simama, simama, simama. Na kweli baadaye aliposimama kumbe ni Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nikamwambia naam. Ulitaka kukimbia? Sasa baba, dunia hii siku hizi chafu. Nikamwambia hapana. Nikaanza kumdodosa. Huyu aliniandikia maneno haya ndani. Akasema ni mimi mwenyewe nilikwenda tu kwa sababu nimweleze yule bwana nitafutie maneno, kwa sababu mimi nina wanangu, nimejitahidi nimewasomesha, lakini kila nikiwapeleka kwenye kazi ninazofanya wanasema wao wamesoma. Kwa ndio maana akanitayarishia akaniletea, andika haya ili wajue kwamba punda yule hakwenda shule kabisa kabisa. Lakini yeye anasema wewe tuishe gunia la mkaa, tuishe nini, kazi hakosi. Sema tu ajira ndio tunamuonea, tumlipi sawa sawa. Lakini message ile mimi ili ni intrigue sana. Kwa hiyo vijana, please please please, mmesoma na inawezekana mlichosoma hakiko related sana na uhalisia wa maisha ya leo, lakini you are at least educated. Look around you, see the opportunities around you. Hutapata shida kupenya, kushika mkono mahali fulani na ukasema nimeanza. Mradi ondoa hiyo kasumba. Mimi naamini wengi hilo mnaliona na